Uhari gani na karibu katika Juvyo ya idara ya habari maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Kwa niaba ya wote ninayekukaribisha ni mimi Yona Haji. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweka jiwe la msingi ujenzi wa barabara ya lami ya Sawala Iegea na kusalimia wananchi katika kijiji cha Sawala mkoani Iringa anakoendelea na ziara yake.
Haya, pongezi maalum kwa barabara hizi, barabara ambazo zinakwenda sasa kutoa mazao yaliko kwenda kwenye masoko, na ndiyo nia ya serikali kujenga barabara hizi. Ulimwengu unavyokwenda hivi, tutakuwa na uhaba mkubwa wa chakula, lakini chakula kwetu Tanzania kinazalishwa kingi sana, ila kinabaki kwenye maeneo kutokana na kukosekana usafiri kukifikisha kwenye masoko. Sasa tunajenga barabara hizi, sio hapa tu Mufindi au Sawala au maeneo ya huku. Hii ni kwa Tanzania nzima tunafanya hivi, na ndio maana tumeongeza bajeti ya TARURA ili iweze kufanya barabara za aina hii. Na hapa nishukuru sana shirika letu la USAID, lakini nishukuru AgriConnect kwa ushirikiano wao katika kujenga miundombinu hii. Hivi ndivyo tunavyokwenda. Sisi wenyewe tunajihangaisha na wahisani wanakuja, tunakwenda pamoja. Lakini shukrani nyingi sana ni kwa mtendaji mkuu wa TARURA na timu yake yote ya mainjinia na wote wengine kwa kusimamia vyema miradi hii na kuhakikisha inamalizika kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa TARURA, nadhani kesho kutwa tunakwenda kusaini mikataba ya wakandarasi wengine wengi tu, tunawamwaga kote Tanzania ili barabara za aina hii ziende zikajengeke. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya serikali yenu. Hiyo ndio kazi ya serikali yenu.
Serikali imeanza majadiliano na wadau wa habari kuhusu sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016 baada ya baadhi ya wadau kulalamikia baadhi ya vifungu vya sheria hiyo. Mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema hatua hiyo ni muhimu katika mchakato wa kupitia sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 ambayo inatoa nafasi kwa serikali na wadau kukubaliana namna ya kuboresha sekta ya habari nchini.
Kama mtakumbuka, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwaahidi wadau wa habari kwamba maoni yao kuhusiana na sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016 yatafanyiwa kazi. Kwa hivyo leo tumekutana hapa ukumbi wa TCRA kwa ajili ya kupokea maoni ya wadau ambayo wameyatoa kuhusiana na yale ambayo wanaona yanawakwaza katika sheria hii namba 12 ya mwaka 2016 ya huduma za habari. Kwa hivyo katika siku hii ya leo tunapokea maoni yao na sisi tunajibu baadhi ya maeneo ambayo wao wametoa maoni, na baadaye tutakuja kutoa sasa mwelekeo wa namna gani sheria yetu ya huduma za habari tunataka iwe ikizingatia matakwa halisi ya wadau wa habari, lakini lengo kubwa likiwa ni kwanza kuijenga tasnia ya habari, lakini pili kuitengeneza tasnia ya kiweledi zaidi ya kitaalamu.
Msigwa amebainisha kuwa dhamira ya serikali ni kujenga utulivu katika sekta ya habari na kuhakikisha tasnia hiyo inaendeshwa kitaaluma kwa kuzingatia weledi wa uandishi wa habari.
Lakini dhamira ya serikali ni kwamba tulikamilisha haraka, na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ni kuwa tuhakikishe tunamaliza haraka iwezekanavyo ili hili jambo liishe, tubakiwe na jambo la kujenga tasnia yetu ya habari iwe tasnia ya kitaaluma yenye watu wanaofanya kazi kwa weledi, wanaokuwa na pia kuimarisha hata afya yenyewe ya vyombo vya habari na waandishi wa habari wenyewe, kwa sababu kwenye sheria hii yako maeneo mengi yanayozungumzwa, baadhi yake yanahusiana na namna gani tutaondoa changamoto ya uchumi kwenye vyombo vya habari, tutakabiliana na changamoto ya upungufu wa kiweledi kwa wanahabari, lakini la tatu kusimamia maslahi ya wanahabari wenyewe.
Wakati siku zinaendelea kujiongea kuelekea siku ya zoezi la sensa ya watu na makazi linalotarajiwa kufanyika nchi nzima mnamo tarehe 23 Agosti mwaka huu 2022, elimu na fafanuzi mbalimbali zimeendelea kutolewa kwa Watanzania ili hadi kufikia siku hiyo ya sensa Watanzania wote wawe na uelewa wa pamoja kuelekea zoezi hilo. Katika mahojiano maalum na idara ya habari Maelezo, kamisa wa sensa nchini Bi Anne Makinda ameelezea na kufafanua baadhi ya mambo hayo.
Kama tumekuwa tukizungumza wakati wote kwamba tarehe 23, siku ya kuamkia tarehe 23 ni siku ya sensa ya watu na makazi katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa tunahesabu wanawake, wanaume, watoto, watoto wenye mazingira magumu, lakini siku ile kila aliyelala katika mipaka ya Jamhuri ya Tanzania, awe mgeni, awe amekuja kufanya biashara, awe amekuja kutembelea, lakini anatoka nje ya nchi, akilala kwetu hapa katika Jamhuri ya Muungano atahesabiwa. Na hata mabalozi wa nchi zingine ambao wanaishi hapa watahesabiwa. Sasa wengine wanasema kwamba mbona idadi itaongezeka, sivyo? Katika yale maswali kuna mahali patakapoonyesha hawa sio raia lakini wanahesabiwa. Tunaenda hata mipakani kule ambapo ndugu zetu wanaingilia, chukue Tunduma, watu wanakuja kufanya biashara, ni ndugu zao, lakini wakilala upande huu watahesabiwa. Tunatoa mfano kwamba pengine kuna dispensary imejengwa upande wetu mpakani, mtu ameugua mtoka Zambia, hivi kweli afie mlangoni kwa nani, kwa hospitali? Hapana. Sasa ni vizuri tukajua wingi wa watu wanaotumia kile kituo, kwa sababu tukiandika kwetu tu wanaweza kuonekana wachache. Serikali inaleta dawa chache, kumbe watumiaji ni wengi. Kwa hiyo utakuta siku zote dawa pale hazitoshi, kumbe hatukuwahusisha wengine hawa wanaotoka upande wa pili. Kwa hiyo ndio hasa lengo lenye kwamba tuwe na picha iliyo halisi, ukubwa wa watu wetu, matumizi ya huduma zetu yanatosha, ndio sababu.
Ni tamati ya Juvyo hii leo kutoka idara ya habari Maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Shukran kwa kufuatana nasi. Kwa niaba ya wote ninayekuaga ni mimi Yona Haji.